TV Updates.
Kutoka tawi la Kigoma, sasa ni Mwanza, makao makuu ya MSL, palipo na utekelezaji wa miradi mikubwa miwili. Mmoja kati ya hiyo ni ujenzi wa meli mpya MV Mwanza, hapa kazi tu. Naam, shughuli zimerejea kwa kasi ile ile ya mwanzo hapa katika ujenzi wa meli hii. Sina maana ya kwamba mradi ulisimama, la hasha, ni kwamba kasi ilipungua kutokana na kuchelewa kufika kwa vifaa vinavyounga blocks kama hizi unazozitazama hapa. Sasa wakati vikisubiriwa vifaa hivyo kutoka nje ya nchi huko nchini Korea Kusini, basi hapa shughuli zilihamia ndani ya meli, na ndio maana ulikuwa hata wakati mwingine ukipita kwa nje hutoona kitu kama kikiendelea hivi upande wa nje, lakini ndani walikuwa wakiendelea. Sasa haya ni maelezo yangu ya awali. Hapa ninaye mtaalamu mhandisi Jafet Musiba ambaye yeye anatupitisha na kutueleza kitaalamu sasa nini kinafanyika hapa wakati ule na sasa.
Ninaitwa Mhandisi Jafet Musiba, ni msaidizi wa msimamizi mkuu wa mradi huu. Tumekuwa katika mradi huu kipindi kama kuanzia mwezi wa 9, kazi zilipungua sana. Vifaa vimeendelea kuletwa, zikiwepo pleti, zikiwepo hizi engo bar, vikiwepo na vifaa vingine vya shafti ambavyo ndio vitaunganisha injini na propela. Kwa hiyo vifaa hivi vyote vimefika, isipokuwa bado kuna vifaa vingine ambavyo vinasubiriwa. Kwa hiyo kwa sasa shughuli zinakwenda vizuri. Tumeanza tena uundaji wa mavyumba au bloku ambazo zitapandishwa katika sasa floor ya tatu ya kuishi abiria, accommodation. Kwa hiyo imeanza kwa kasi na spidi ni nzuri sana. Kwa hiyo watendaji wetu sasa wanaendelea kuunga hizo bloku, zikikamilika ndio tutapandisha tena juu. Lakini wakati ule tumesimama pia, si kwamba kulikuwa hakuna kitu kinachofanyika. Kuna kazi ambazo ni kazi za ndani, kumalizia kuunganisha au kufanya welding. Zile kazi zimeendelea vizuri sana na maeneo mengi yamekamilika vizuri. Lakini kulikuwa na maeneo mengine ambayo consultants wetu au wahandisi elekezi walichelewa kufika. Wamefika wakati eneo lile la chini kabisa ya meli ya keel ilikuwa imeshajengwa. Kwa hiyo tulizungumza nao tukawaambia pamoja kwamba nyinyi mmekuja baadaye, sasa tutumie muda huu ambapo kazi zimepungua ili muweze kurekebisha hawa wakandarasi warekebishe maeneo mengine ambayo yanaonekana na kasoro. Kwa hiyo maeneo hayo yalishughulikiwa vizuri sana na wahandisi elekezi wetu au consultants. Kwa kweli tunawashukuru, walitoa ushirikiano mkubwa, maana ile haikuwa katika portion yao, lakini wakasimamia vizuri na nasi tulipokagua tukawa tumeridhika.
Shukran kwa JWTZ, kikosi cha wanamaji, ambapo uwepo wao hapa unaambukiza nidhamu kwa wafanyakazi wote na kazi kubwa kabisa kabisa inafanyika kwa uzalendo hapa.
Kwa kweli watendaji tulionao wa Tanzania ni wazalendo wa kweli kweli, na wamekuwa wazalendo wa kweli kweli kwa sababu ilibidi tuwe tunakaa nao, hasa wale viongozi tunawaeleza kwamba kama kuna tatizo ambalo ni kubwa na unaona ukiwaeleza mkandarasi hawezi kufanya, basi wanatueleza sisi kwa siri, na sisi tunajadiliana na kweli tunalisimamia, wanakwenda kufanya. Maana sisi ni binadamu, inawezekana tukakagua pia tukakuta kuna baadhi ya maeneo tukapita bila kukagua, tuka overlook. Sasa hayo pia huwa tunawaambia kama kuna maeneo sisi hatukupita lakini yanaonekana ni mabovu, basi mtueleze ili tuweze kuchukua hatua, maana mkandarasi anaweza akaona ili kwa sababu halijaonekana akaliacha. Sasa hali ile kwa kweli tunashukuru sana, maana maeneo mengi tumeelekezwa na wao. Unakuta kama ni fundi, hata wale wachomeleaji wadogo tumeweka watu wetu ambao wanapita kule, anaangalia, anakuja anakuambia, bwana kuna sehemu fulani, hebu nenda kakague, kuna shida fulani. Kwa hiyo ukienda unakuta kuna hiyo shida kweli. Kwa hiyo wewe ndio unamwambia nani mkandarasi afanye, ndio anamuagiza yeye mwenyewe afanye. Kwa hiyo kwa kweli tunasema hawa watu ni wazalendo, kuanzia viongozi wao, masupervisor hawa na hata wale watendaji, asilimia kubwa wanafanya vizuri sana.
Na mimi ni Edmond Rutajama. Kumbuka tulianza na updates ya MV Umoja katika Ziwa Victoria ambayo sasa ukarabati wake umefikia zaidi ya 12%, na kisha tukaenda Kigoma, Ziwa Tanganyika, ambapo kule kuna ukarabati mkubwa wa meli ya MT Sangara. Tulikuonyesha vifaa kutoka nchini Korea Kusini vikiwasili sasa tayari kwa kuanza sasa kuvitumia katika meli hiyo, na kinachofanyika kule sasa ni kutoa vifaa vyote ambavyo havihitajiki, havina matumizi tena ndani ya meli hiyo, na kuanza sasa kuweka utaratibu mzuri wa kupangilia vifaa vipya ambavyo vinatoka nje ya nchi. Siku za hivi karibuni tutaingiza katika maji meli yetu nyingine ya MV Clarias ambayo itaanza ruti yake mpya ama safari yake mpya ya kutoka Mwanza kwenda katika visiwa vya Goziba na Ghana. Nitakaporejea tena nitakuja kukujuza sasa safari hiyo kama itakuwa imeanza na nini hasa kinafanyika huko. Hii ni Meli TV.
Meli TV.